Inaongozwa na watu ambao wanabahatisha, na ndiposa sisi tumesema 2027 tunataka kuokoa Kenya. Kuna wale ambao wanaamini ya kwamba rais ambaye yuko kwa kiti hawezi kutolewa, mnadanganywa. Sisi tutadhihirisha 2027 kwamba inawezekana kumuondoa rais ambaye kwa kiti aende nyumbani na Kenya haitachomeka. Ruto aende ama asiende? Aende ama asiende? Nikisema harambee, sema one term. Na mimi nataka hapa mupige one term mpaka State House isikie. Harambee! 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 Kukuwa rais wa Kenya lazima Mwenyezi Mungu aweke mkono. Mheshimiwa Mwenyezi Mungu alikubali Ruto akakuwa rais wetu kwa miaka 5. Hii miaka 5 imemuumiza, amevunja baraza la mawaziri mara 5, lazima atavunja tena. Aunde ingine. Tutaokoa yeye 2027. Hii kazi inafinya yeye sana. Maana kila kitu anasema ni ngumu. Tukisema ajira anasema ni ngumu. Tengeneza barabara anasema ni ngumu. Kutengeneza Mumias anasema ni ngumu. Hata capitation ya watoto school fees kuanzia mwaka ujao, watu wa Kakamega sikieni, free day secondary school imekwisha, mutakuwa mnalipa fees. Wamepunguza capitation, wameintroduce fees. Ile mfumo ambaye Mheshimiwa Kibaki alileta imekwisha. Hii pesa inaenda wapi? Nani alisema Kenya hii lazima tukuwe na watu wachache ambao ni matajiri, alafu wale wengine wengi wote wanakuwa ni maskini? Sisi tumesema sasa, tumeamua. Na wengine tuko na makende ya chuma kama kifaru. Hakuna kutishwa na mtu, hakuna kutishwa na mtu. Kakuja kwa maslahi ya mwananchi wa Kenya, hakuna uoga, si ndio? Mambo ya uoga tunasema nini? Uoga, mapendeleo, umaskini, kunyanyaswa. Watu wangu wa Kabras, 2027 choices ni mbili peke yake. Zaidi Panyako mtoto wetu, ama Ndakwa Farouk Kibet ambaye ni project. Nyinyi wenyewe mtachagua. Mkiamua kupatia hawa watu kura, umetuletea sisi wote aibu, hatutawahi kuamka tena. Hata